Refresh.
Recently kwenye mitandao ya kijamii, post iliyokuwa ikizagaa ni post ya Gigy Money kubadilisha username yake on Instagram na kujiita Gigy Centrozone. Well, actually ni post ambayo imewashock watu wengi sana na kuacha watu wengi sana wakijiuliza maswali mawili matatu, pamoja na kumpost rapper Moni Centrozone with lots of love emojis. Well, hii drama imekuwa serious zaidi because we know Gigy pamoja na Nai ambaye ni video vixen appeared on several music videos. Hawa wawili ni washikaji, tunaona post zao on Instagram wakihang out huko na kule and all that. And as we all know, Nai ni girlfriend wa rapper Moni Centrozone. So obviously kuona Gigy Money akifanya issue kama hiyo iliwashtua wengi sana, especially baada ya kusemekana mahusiano kati ya Nai na Moni Centrozone yameisha. Lakini tukaona sio mbaya, kwa nini tujibanebane, acha tumvute Moni Centrozone on Refresh ili aweze kuweka bayana which is which, kipi kinachoendelea haswa kwenye situation hii.
Kiukweli mimi sija take reaction yote kuulizia kwamba kuna vipi, lakini mimi nilikuwa sijaelewa situation ilikuwa imekaaje, na nafikiri migongano yao au labda kama wana migongano, I don't know, I'm not sure. Umeelewa, kwa sababu siko zaidi kwenye kufuatilia mambo ya watoto wa kike wanafanya nini, wana kitu gani. Mimi na focus zaidi kwenye mambo yangu ya kazi. So niliona situation, umenielewa, imetokea, imekuja baadaye, imebadilishwa. So hivyo, na hata kama mtu nilivyokuwa nimeona kwa namna moja au nyingine, pia hata kama alivyokuwa kaandika labda kwa maana alikuwa na maana yake, lakini mimi nilivyokuwa nimeona labda kwenye picha yangu ilikuwa imepostiwa, ilikuwa imeandikwa kawaida, au sio bwana? Neno kawaida tu ilikuwa imeandikwa, au sio bwana? Kwa hiyo sio kwamba aliandika kitu ambacho labda kina utata, lakini sasa reaction kwamba yeye why labda anaweza kaandika vile kwenye username yake nini, imeleta maswali kwa, lakini mimi unajua zile, so sitaki kujishughulisha sana na hayo mambo kwa sababu kwa mimi na deal sana na muziki, na deal kufanya kazi, unajua zile, na
Lakini pia amezungumzia kwa ufupi maisha yake ya mahusiano kwa sasa yako vipi.
kuna vitu vimejitokeza ni vingi, unaelewa? Watu wengi wameingia katikati wanaleta maneno, unajua zile. Kwa hiyo nimechukua nafasi kidogo na amechukua nafasi kidogo, na yuko busy, unaona anafanya kazi zake, nafurahia na mimi unaona niko nimerudi, nimepona mguu, naendelea kufanya kazi. So yeah, nafasi yake ilikuwa ni mtu wangu, au sio bwana, najulikana always, au sio? Na mimi sipo kwamba eti nimeachana naye kwamba niko na mtu mwingine sasa hivi, hapana. So niko mimi nimechill, naendelea kufanya kazi na hope kwamba tutakuja tutapatana na mtu wangu na tutaendelea.
Now put the drama aside, Moni Centrozone pia on Refresh amezungumzia kwenye upande wa kazi zake, na kikubwa ameongelea music show yake itakayokuja very soon, ambayo itaambatana na activities mbalimbali itakayofanyika in Dodoma City, mkoa ambao Moni Centrozone ametokea. On Refresh, huyu hapa Moni, msikilize akizungumza zaidi.
Kwanza special na upekee wangu, kwanza mimi nianzia kwenye muziki kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimekulia pale pale mtaani, unajua zile nimesoma pale pale, sio mitaa ya Dodoma, au sio bwana, hadi na chuo kikuu nimesoma chuo kikuu cha Dodoma. Umeelewa, nimeanza kuionyesha game yangu mtaani nikiwa natembea nimevaa kanda mbili, unajua zile, mpaka nakuja kuwa nawakilisha Dodoma kwenye ramani ya muziki. So hicho kwanza ni kitu kipekee ambacho ni special kutokea. Unajua zile baada ya muda mrefu nafikiri, umeelewa, nimekuwa nikifight kuwakilisha na kuisimamisha ramani. Kwa hiyo kwanza ni kitu special, umeelewa, cha kwanza ambacho ni muziki. Na nafikiri nimekuwa nikitoa kazi back to back, nimekuwa nikitoa kazi back to back kuanzia Tunaishi Nao, Usimsahau Mchizi, Bongo Superstar, Matango Pori, ni Kiss, ni Chumwa, au sio bwana, na Country Boy nilizofanya, Mwa na Madamu ambazo zimetoka. Pia tuna ngoma mpya ya Mr. T Touch tumefanya naye inaitwa Kimaster, au sio? Kwa unaweza kuona mlolongo wa playlist na the way kazi nilivyokuwa nimefanya. Na all in all sitakuwa pekee, nitakuwa na nimeambatana na DJ, au sio bwana, na nilikuwa nina company ya wasanii, au sio bwana, Country Boy, au sio, pamoja na Joe Maker, na list nyingine itakuwa ndefu na producer S2 Keys, au sio bwana. So yes, na vile nitaendelea ku announce zaidi kwamba tutakuwa na nane na nane, na nafikiri itakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza mimi toka nizaliwe sijawahi kufanya birthday, au sio, sijawahi kukata keki kufanya birthday, unajua zile. Hiyo birthday yangu labda inatokeaga nimekaa tu na washikaji au niko kwenye mishemishe, unajua. So it's my first time kufanya kitu kama hicho, lakini tumeamua tunaita Majengo Sokoni Party, lakini ndio itaambatana na tukio tu dogo, sio kwamba tunafanya sherehe ya birthday, hapana. Ni siku yangu, kwa hiyo ina siku special zaidi, na nafikiri itakuwa na msisimko zaidi. Nafikiri tutajumuika kwa pamoja na kuonesha love na kunipa nguvu zaidi kuendelea kuwakilisha na kusaidia watu wengine, kwa sababu pia kuna wasanii wengi wa Dodoma ambao wanahitaji kusaidiwa.
Kabla sijatoka nishalala juu ya bati, mitaa imenifunza jala ambakati, mademu walisema kuwa nanuka kimang'ati, hotpot bwiru mimsoso kimanati, dhahabu toka downtown sile, utakitoka jasho mtoto wa kiume na usile, chemsha bongo kama nigaje na Big Wile, sogopi kolotochi kisa mshale na upinde.
Refresh.
Tumewasha.